Mimi na Hussein tukabaki tumepigwa na butwaa baada ya kusikia maneno yale waliokuwa wakiambiana wale wafanyakazi wa hoteli. Mimi moyoni swali la kwanza kabisa kujiuliza lilikuwa ni yule ni nani, Latifa au Sharifa? Wakati najiuliza vile, Hussein akaniuliza, Malolo, yule ni nani, Latifa au Sharifa? Nikamwambia hilo ndilo swali ambalo hata mimi najiuliza. Wote tukakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha Hussein akaniambia, kaka, hapa hakuna wake. Nikamwambia kiukweli hili jambo ni kubwa zaidi. Hakuna mwanaume yeyote atakayeridhika kusikia mkewe analifanya. Hussein akaniambia kiukweli kule kwa Tukang tumefuata matatizo matupu, sababu hapa tumeshajua kiuhakika zaidi kwa hawa ndio wake zetu watarajiwa. Lakini sasa hizi taarifa nyingine za matukio kama haya tukiwa nazo, hata hizo ndoa zetu kiukweli hazitokuwa ndoa za furaha. Maana wewe unaishi na mkeo na unajua kabisa huyu alikuwa anafanya michezo michafu. Kiukweli hii Malolo sio sawa. Mimi nikamwambia kweli sio sawa, lakini hatuna jinsi, hawa ndio wake zetu na hatujui kitatokea nini hapa kati mpaka kufikia sisi na wao kuwa mume na mke. Hatujui, ila future yetu ndio imeshaonyesha hivyo. Na ndio maana mimi bado nasema tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunawatoa kwenye haya maisha. Baada ya mimi kusema vile, Hussein pale pale akauliza tunawatoa watoaje? Mimi nikakaa kimya. Hussein akasema, kaka, unambadilishaje mtu aliyefikia kwenye hatua ya kufanya ushenzi kama huu? Kweli unambadilishaje? Mimi nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Kisha nikamuuliza Hussein, sasa kaka, hawa ndio tumeshaambiwa kuwa tufanye tunavyofanya, wao ndio wake zetu, tumepambana kuja kuwatafuta tuwajue, ndio tunakutana na haya. Haya, wewe ushauri wako unaona tufanyeje? Hussein akabaki kimya na mimi nikabaki kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Kisha Hussein akaniambia, kaka, mimi ninachoona hapa Tanga tuondoke tu, tuache future ijipeleke yenyewe mpaka hapo itakapofikia sisi kuwaoa hawa wanawake kama jinsi Mungu alivyopanga. Lakini hii kukaa na kujua mambo ya ajabu kama haya, I say, unaweza kuja kuishi na mkeo huku ukiwa unateseka sana moyoni na kichwani kwa mambo ya mkeo ambayo unayajua. Nikamwambia Hussein, kaka, mimi ushauri wangu ni ule ule, tufosi watujue, tuchukue namba zao za simu halafu tuondoke zetu, kwa sababu tukisema tuwaache tu wahangaike, watumike, wachakazwe, bado hatujakwepa kitu. Kama kujua kuwa wao ni malaya, kiukweli hilo tumeshalijua. Sasa hatutakiwi tuwaache waendelee na umalaya wao, kwa sababu hawa ni wake zetu. Ni bora tuchukue namba zao, tukirudi zetu da tutakuwa tunawasiliana nao. Halafu ni rahisi tu mbona kuwatongoza kupitia simu na kuwasogeza karibu, halafu taratibu taratibu tutawanyoosha, wanakaa sawa kabisa. Yani hawa watoto wadogo watushinde sisi.
Sisi watoto wa mjini. Hussein akaniambia, kiukweli kaka, mimi nafsi yangu imeanza kuwa nzito kweli yani. Nikamwambia hiyo hata mimi uzito umeniingia, na mpaka sasa hata raha sina, sababu kwanza sijajua yule alikuwa ni nani, ni Latifa au ni Sharifa. Hussein akasema, kaka, yoyote atakayekuwa wale inaonekana wote hiyo ndiyo michezo yao, yaani tuna kazi kubwa kweli. Mimi nikamwambia, lakini ndio wake zetu sasa, wewe cha msingi tupambane tu, tuwatoe kwenye haya maisha walionayo. Hussein akaniuliza, haya, kuhusu hizo namba za simu tunafanyaje ili tuzipate? Nikamwambia kuhusu namba itabidi twende tu nyumbani kwao tukawavizie, tutawapata tu. Ikibidi hata kugonga kwao tutaenda kugonga tuwaulizie. Yaani inabidi tufanye tunavyoweza leo tupate namba zao. Hussein akasema okay, sawa, acha tuone. Nikamwambia hatuna jinsi kaka, tupambanie tu wake zetu, kwa sababu kiukweli hatuna jinsi. Basi mimi na Hussein tukakubaliana kuwa tutafuatilia namba za simu za wake zetu watarajiwa mpaka tuzipate ndio tuondoke Tanga. Basi Hussein akarudi chumbani kwake, mimi nikabaki pale chumbani kwangu. Tukaoga, tukaenda kupata kifungua kinywa. Kisha tulipomaliza tukafunga safari kuelekea Mikanjuni, mtaani kwa kina Sharifa na Latifa, kwenda kuangalia uwezekano wa kupata namba zao za simu. Basi tukaenda, tulipofika pale mtaani kwao, tukaenda kwenye duka lililokuwa karibu kabisa na nyumba yao. Tulipofika pale dukani, tukawa tumekaa kwenye benchi, tukaagiza soda, tukawa tunakunywa. Hussein akaniambia saa hizi ni saa 5, inabidi tujitahidi mpaka mchana tuwe tumeshazipata namba zao, ikiwezekana tuondoke na mabasi ya jioni. Mimi nikamwambia sawa. Basi wakati tunakunywa soda, mimi nikamuuliza jamaa wa dukani, kaka, hivi hawa watoto mapacha wa mzee Mangwenya wanaishi hapa hapa kwao au wamepanga wanajitegemea? Yule jamaa wa dukani akaniambia wale wanaishi hapo hapo kwao. Wale hawawezi kutoka hapo kwao, labda mpaka waolewe. Baba yao ni mkali sana, ni mkali mno, hawezi kukubali wakajitegemee. Lakini yule mmoja anaolewa muda sio mrefu, jana ndio amelipiwa mahari. Nikamwambia saa hizi watakuwepo hapo kwao? Yule jamaa wa dukani akasema wale saa hizi of course watakuwepo. Yaani wale hakuna kiumbe wanachokiogopa hapa duniani kama baba yao. Baba yao hana masiara kabisa, ni mkali sana yule mzee. Mimi moyoni nikajiuliza, sasa kama baba yao ni mkali sana, mbona aina ya maisha wanayoishi haiendani kabisa na wao na huo ukali wa baba yao? Hussein akamuuliza yule jamaa muuza duka, sasa mbona watoto wenyewe wanaonekana hawajatulia kabisa wale? Ina maana baba yao hajui hilo au hawaoni? Yule jamaa wa dukani akasema, we, yani wale wanafanya ushenzi wao wote huko mbali huko bila baba yao kujua. Yani wale hapo kwao hapo, ukiwaona jinsi wanavyokuwa kama malaika, lakini nasikia huko kwenye maklabu, huko kwenye makumbi ya starehe, huko ndio wanafanyia ushenzi wao. Ghafla mlango wa nyumbani kwao ukafunguliwa, akatoka mama mtu mzima ambaye kwa kumbukumbu zetu jana alitambulishwa kwetu kama mama yao. Alipotoka akawa anapiga hatua kuja usawa wa dukani. Mimi nikamwambia yule kijana, mama yao anakuja, usiwaongelee. Yule kijana akanyamaza. Mimi na Hussein tukawa tunakunywa soda zetu. Yule mama moja kwa moja akaja mpaka pale dukani. Alipofika akasalimia asalamu alaikum. Tukamjibu wa alaikum salam, shikamoo. Akaitikia. Kisha akasalimiana na jamaa wa dukani. Halafu akaagiza mayai, iliki, tangawizi na karafuu. Alipoagiza, yule kijana wa dukani akaviandaa vile vitu akampa. Yule mama akalipa, akaondoka zake. Alipotoka tu, jamaa wa dukani akasema, sasa mmemwona huyo mama yao? Anapenda vijana huyo mama, sio mchezo. Na huyo ndiyo anayewaharibu wale watoto wake. Yaani yeye ndiye anayewatetea sana kwa baba yao. Yaani anashirikiana nao kuficha uchafu wao kwa baba yao. Nasikia hata mlango usiku wanapotoka, yeye huwa ndiye anayewafungulia. Hussein akaniambia hivi, unajua hapa tunachosubiri hatukijui. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia tunakaa tu, tupo tunasubiri watu ambao hatujui watatoka saa ngapi. Mimi kabla sijamjibu Hussein, tukasikia mlango wa nyumba ya kina Sharifa ukifunguliwa. Sote tukageuza shingo kuangalia. Kuangalia akatoka mmoja wao ambao kiukweli si mimi wala Hussein. Kwa kuangalia tu hakuna aliyeweza kujua kuwa yule ni nani, Sharifa au Latifa. Basi alivyotoka alikuwa amependeza, amevaa kistaarabu. Alikuwa amevaa dera la mikono mirefu na mtandio mkubwa. Akawa anatembea kuja usawa wa dukani. Akapiga hatua mpaka akafika pale dukani. Alipofika akamuita yule mwenye duka kwa jina Mwinyi, kisha akamuuliza, Chidi amefika hapa? Mwenye duka akamwambia bado hajafika. Mimi nikajiambia kwa vyovyote vile yule atakuwa ni Latifa, sababu kama angekuwa ni Sharifa angenikumbuka. Basi akatoa simu akabonyeza vitufe kadhaa, halafu akaweka sikioni. Baada ya muda akasema, wewe upo wapi wewe bwana? Kila saa unaniambia upo njiani tu, upo njiani. Sasa sikiliza, sio lazima twende wote. Mimi kuna kitu nataka ukanichukulie Farmers. Akaanza kuongea huku anapunguza sauti, kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu kwa sauti ya chini akasema, nenda pharmacy ya hapo Mbuyuni hapo kuna vidonge vinaitwa P2, nenda kanichukulie pale unijie navyo. Ukifika dukani kwa Mwinyi nishtue nije kuvichukua. Sawa? Akakaa kimya kusikiliza, kisha akasema okay, usichelewe sasa. Halafu akakaa kimya tena kusikiliza, kisha akasema poa. Halafu akakata simu. Alipokata simu akamwambia mwenye duka, Mwinyi, kwani mimi unanidai? Yule mwenye duka akasema nyinyi nawadai 6,000. Akatoa pesa shilingi 10,000 Akampa, akamwambia chenchi iache huko. Kisha akawa anapiga hatua kuondoka. Mimi nikamwambia Hussein, huyo ni Latifa. Angekuwa Sharifa ni lazima angenikumbuka. Kama vipi wewe nenda uchukue namba. Basi nilipomwambia vile Hussein, bila kupoteza muda akainuka kutoka pale alipokuwa amekaa, akapiga hatua kumfuata. Mimi nikawa namuangalia tu jinsi anavyomkimbilia. Akamkimbilia akamfikia. Wakawa wanatembea wanaongozana huku anamuongelesha. Wakaongea mpaka Latifa akafika mlangoni kwao. Alipofika akaingia ndani. Hussein akageuka akapiga hatua akarudi pale dukani. Kwa jinsi nilivyoona wakati Hussein anaongozana na yule mwanamke huku akizungumza, ni wazi Hussein hakupewa namba ya simu, sababu sikuona akiiandika hiyo namba kwenye simu yake. Aliporudi pale nikamuuliza vipi? Hussein akawa anatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia, kaka, yule ni Sharifa na anakukumbuka vizuri tu. Mimi nikastuka, nikamuuliza amekwambiaje kwani? Hussein akasema nilipoanza kumuongelesha tu akaniuliza, sasa nyinyi ni nani kati yenu ananitaka? Yule mwenzio au wewe? Au mnanitaka wote? Nikamwambia mimi namtaka Latifa, yule anakutaka wewe. Mimi nilijua wewe ni Latifa. Yule mwanamke akasema kama tunawataka tupande dau, hata kama tutamtaka mmoja kwa sisi sote wawili, dau letu tu. Na amesema kama tutakuwa tayari tumuulize muuza duka, atatueleza jinsi ya kuwapata. Mimi nikatikisa kichwa kusikitika. Moyoni nikajiambia, mbona kama huyu Sharifa ndio kachachuka zaidi. Nikamuuliza Hussein, sasa tunafanyaje? Mbona kama hawa watoto watatushinda kaka? Hussein akasema hao ndio wake zetu hao, hawawezi kutushinda. Mimi nikamwambia da, kwa kweli tufosi tu, tuchukue namba tuondoke hapa Tanga. Hussein akaniambia hebu ngoja kwanza. Akamuita yule muuza duka kwa jina, kisha akamwambia nimeambiwa na Sharifa nikimuhitaji nikuulize wewe, utanieleza jinsi ya kumpata. Yule muuza duka akaanza kucheka, akasema kumbe ndugu zangu muda wote tumekaa hapa mnawaulizia hao watoto, kumbe mnawataka. Sasa simngesema tu tangu mwanzo. Hao mbona hawana noma hao? Haya ni hao kama wanalana ya wanaume hao. Yaani hao. Mimi nikamkatisha muuza duka. Nikamuuliza tunawapataje sasa tukiwataka? Yule muuza duka akasema wale bwana wao huwa hawatoi namba zao za simu kwa mwanaume. Hawatoi kabisa. Ukiwataka unawasiliana na bodaboda wao, anaitwa Chidi, ni mshikaji mmoja hivi, tena atakuja hapa muda sio mrefu. Nadhani kuna kitu ametumwa na huyu Sharifa. Yaani huyu Chidi sasa, yeye ndiyo kama kiungo wao, ndio kama kuwadi wao. Yani mwanaume yoyote ili kuwapata au kuwasiliana nao huwa anawasiliana na Chidi, halafu Chidi ndio anawaunganisha nao. Yaani sijui kwa nini huwa hawataki kabisa kutoa namba zao za simu, yaani hawatoi. Mimi na Hussein tukabaki kimya tu huku tunatazamana. Hussein akaniambia, kaka, Hawa wanawake kweli ni wazuri sana sana yani, lakini na matukio yao nayo ni kiboko. Haya sasa tunafanyaje? Namba ndiyo hiyo, umeshaambiwa hawatoi. Nikamwambia sikia, tumsubiri huyo Chidi, akija tuzungumze naye. Huyo si ni bodaboda tu, tukimpandia dau, tena dau zuri la pesa, namba mbona atatoa tu. Kama kutujua yule Sharifa tayari ameshanijua mimi, na amekuona wewe pia, amekujua. Sasa tukipata namba tutafosi mbele kwa mbele. Hussein akaniambia okay sawa, ila yani kiukweli mimi nimekuwa mnyonge sana. Nikamwambia kwenye unyonge hata mimi nimekuwa mnyonge sana, na lile jambo la asubuhi ndio linazidi kunitia unyonge. Mpaka sasa nawaza sijui yule ni Sharifa au ni Latifa. Hussein akasema kaka, haina haja ya kujua ni nani, sababu tukijua tutajiumiza zaidi tu. Awe Latifa awe Sharifa, ndio ishakuwa hivyo. Alichokifanya ameshakifanya. Hapa cha msingi tufanye mpango, tupate namba. Tukishapata namba tuondoke zetu, mambo mengine yote tutayafanyia huko huko da. Ghafla wakati nasema vile, ikaja bodaboda. Ilikuwa inaendeshwa na kijana mmoja mwembamba sana, ana vidredi kichwani. Alipopaki tu bodaboda akatusalimia, kisha akapiga hatua kusogelea duka. Akamwambia Mwinyi, nipe fegi. Akapewa sigara akawasha. Yule Mwinyi kwa ishara akatuashiria kuwa yule ndio Chidi. Basi mimi nikamwambia yule kijana, Chidi, inakuwaje? Kwema? Akajibu kwema. Nikamwambia samahani bwana, sisi tuna mazungumzo na wewe. Yule kijana huku akiwa na hofu akauliza mazungumzo gani tena wakubwa? Tukamwambia tuna mazungumzo na wewe, wala usiogope, sisi tuna shida bwana. Akauliza shida gani? Tukapiga hatua tukasogea naye pembeni, tukamwambia shida yetu ni kina Sharifa na Latifa. Chidi akatabasamu akasema, da, mlinitisha kweli yani viongozi, kumbe ni hao. Ehe, nipangeni. Tukamwambia hamna, usiogope. Akasema ehe, nipangeni, mimi nawasikiliza. Vipi, mnataka show au? Mimi nikamwambia hapana, sisi tulikuwa tuna shida na namba zao za simu. Niliposema vile tu, yule Chidi akasema da, namba za simu? Ah, yani wale watoto namba zao za simu sijui hata zina nini. Mimi mwenyewe unavyoniona sina namba zao. Yani mimi natumia namba yao ya nyumbani kwao, namba ya mezani ndio natumia kuwasiliana nao. Na hata kama ikitokea wametoka nje ya nyumba yao na wanahitaji kuwasiliana na mimi, basi hawatumii namba zao za simu. Watamuazima huyu Mwinyi simu au watatumia simu ya mama yao. Hata leo muda sio mrefu tu nimetoka kuwasiliana na mmoja wao, amenipigia kwa kutumia simu ya mama yao, na ndio nina mzigo wake huu hapa huu, ameniagiza hapa yenyewe, nataka nimshtue aje nimpe mzigo wake. Mimi nikamwambia ndio tumemwona hapa, alikuja Sharifa hapa akakupigia simu, alikuwa ameshika simu wakati anakuagiza, sisi tupo hapa. Chidi akasema sio Sharifa, yule ni Latifa. Latifa ndio amenipigia simu kwa kutumia simu ya mama yao na ameniagiza huu mzigo. Sisi tukashtuka, tukamuuliza Latifa, Sharifa? Yule Chidi akasema yule ni Latifa, aliyenipigia mimi simu ni Latifa. Mimi nawajua wote wale, na mimi kuwatofautisha kwangu huwa nawatofautisha kwa sauti. Mmoja ana sauti nzito na mwingine ana sauti nyepesi. Aliyenipigia ni Latifa. Hussein akamwambia mbona mimi kaniambia yeye ni Sharifa sio Latifa. Chidi akasema wale inabidi muwazoee, wale ni wajanja wajanja sana wale, mpaka mabwana wanachukuliana kwa jinsi walivyofanana, na si unajua watu wenyewe hawana noma wala nini. Mimi na Hussein tukaangaliana tu. Chidi akasema yani wale kama mnawataka mkaluke nao, mbona fresh tu, na waunganisha nao fresh, lakini namba zao hizo sijui mtazipata vipi. Yani sidhani, yani mimi nishaahidiwa hadi pesa nyingi sana na watu nihakikishe napata namba zao, lakini nimechemka, sijawahi kufanikiwa. Hussein akaniuliza sasa tunafanyaje? Mimi nikawa nipo kimya tu. Chidi akasema wajomba, kwani nyinyi mnataka namba zao za nini? Maana kama mnawataka wale, sinshawaambia tu, mimi nawashtua sehemu yoyote ile mliopo, wale wanakuja tu freshi. Sema ndio mnatakiwa mjipange, maana watoto wenyewe wale dau lao kubwa kidogo. Si mnaona watoto wenyewe walivyowakali wale. Mimi nikamwambia Chidi, hapana, sisi shida yetu ni namba zao za simu, na tupo tayari kutoa pesa nzuri tu, ili mradi tupate tu namba zao. Chidi akasema sasa namba zao kiukweli hamwezi kupata, yani sidhani, ila labda mimi niwape wazo. Chidi aliposema vile, sote kwa shauku tukauliza wazo gani? Chidi akasema mimi sijui namba zao mnazihitaji za nini, lakini kama kweli mna shida sana na namba zao, basi muwachukue kama kwa ajili ya kwenda kupiga nao show. Yaani mnapanda dau, mnawachukua kama mnataka mkalale nao. Mkishawachukua, mnavyoenda huko, mnavyokuwa nao pamoja, ndio hapo sasa mfanye mnavyoweza ili mpate namba zao, kwa sababu wakitoka wote wawili wale ni lazima mmoja atatoka na simu. Sasa hapo pia mnatakiwa muwachukue wote kwa pamoja, yaani kama mnataka kupiga show ya pamoja, kwa sababu wale watoto hiyo michezo wanaiweza. Yaani mnawachukua, mnaenda nao chumba kimoja, mnapiga nao show ya pamoja, wao fresh tu, sema ndo dau kidogo litasogea, ila mkiwachukua kwa staili hiyo, nina uhakika kabisa ni lazima mmoja atatoka na simu yake. Hapo sasa ndio na nyinyi mtumie mbinu muweze kuchukua namba yao ya simu, iwe ni kwa kuchukua simu yao kwa kuiba, mjipigie mpate namba yao, au mfanye chochote mtakachoweza. Nyinyi watoto wa kiume bwana, mtajua mtakachofanya. Mimi na Hussein tukaangaliana. Hussein akasema kuniuliza mimi, tufanye tu hivyo ili tupate namba zao halafu tuondoke, au unasemaje? Mimi nikamwambia Chidi, sawa basi, Wewe fanya hivyo, tufanyie mpango tuwapate, twende tukalale nao. Chidi akasema hiyo haina shida, ila dau lao wote wawili kwa pamoja ni 250,000 mpaka 300,000. Hussein aliposikia kile kiwango cha pesa akatikisa kichwa kusikitika, kisha akasema sawa, haina shida, tutatoa hiyo 300,000. Chidi akauliza mtakuwa hoteli gani? Mimi nikamjibu tutakuwa Nyinda. Ndipo tulipofikia pale, tupo chumba namba 203. Chidi akasema okay, sawa, sasa leteni 100,000 ya advance, halafu saa 4 usiku watakuja hapo mlipo, hiyo nyingine mtawapa huko mkishamalizana nao. Mimi nikasema sawa. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa pesa, nikahesabu 100,000 nikampa Chidi. Chidi akapokea, akaihesabu ile pesa, akasema poa, hapa uhakika. Tukamwambia sawa basi, wasizingue. Chidi akasema yani wakizingua nyinyi malizaneni na mimi. Basi sisi tukamwambia sawa. Tukaondoka tukarudi zetu hotelini, huku tukiwa tunasikitika kwa aina ya maisha wanayoyaishi wake zetu watarajiwa. Tulipofika hotelini tukawa tunasubiri tu usiku ufike tuone itakavyokuwa. Basi kweli usiku wa saa 4 ukafika. Mimi na Hussein tulikuwa tupo chumbani kwangu, chumba namba 203. Majira ya kama saa 4:20 hivi, mlango ukagongwa. Hussein akainuka kwenda kufungua mlango, huku akiuliza nani? Kimya. Hakujibiwa, lakini mlango ukaendelea kugongwa. Hussein akaenda akafungua mlango. Kufungua mlango, wakaingia wake zetu watarajiwa, Latifa na Sharifa, wakiwa wamevaa madera mepesi bila hata nguo za ndani. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.